Makada wa Chama cha Mapinduzi CCM akiwemo mbunge mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Maria Kangoye pamoja na wakili msomi Chikulupi Njelu wamejitokeza katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma kuchukua fomu ya kuweza kuwania nafasi ya ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki iliyokuwa wazi kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa bunge hilo Dr. Shogo Mlozi aliyefariki dunia Juni 13 mwaka 2024.
Naitwa Maria Ndila Kangoye, ni mbunge mstaafu wa vijana, lakini vile vile kuanzia 2015 mpaka 2020 nilibahatika kuwa mwakilishi wa nchi katika Bunge la Jumuiya ya Madola. Na leo hii nimekuja kuchukua fomu ya ubunge wa Afrika Mashariki ambao umetangazwa kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge Dr. Shogo, Mungu amrehemu. Nimeona kwamba nafasi hii ni fursa kwangu kwa sababu ninaamini nina uwezo, tayari na experience. Nilivyokuwa bungeni nimekuwa mjumbe wa kamati ya budget kwa miaka yote mitano, lakini nimepata experience ya Jumuiya ya Madola ambapo nilikuwa ninakaa katika vikao vya kamati tendaji ya Afrika, lakini kamati ya budget ya Afrika na vile vile kamati ya mipango. Kwa hiyo ninaamini nina experience ya kutosha. Na vile vile Chama cha Mapinduzi kina utaratibu mkubwa, kinafahamu nani ni nani, lakini kina watu wengi, hakiwezi kikatufahamu wote. Lakini ni imani yangu kwamba nimechukua fomu hii, chama kitaona ninafaa. Kwa sababu gani? Pia mimi nimekuwa mshindi wa viti vya viti maalum mkoa wa Mwanza. Ni bahati mbaya jina likuweza kurudi, ni kwa utaratibu wa kawaida wa kichama. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa experience nionayo, kwa yale ambayo nimepitia ndani ya chama, kwa sababu vile vile mimi ni mtoto wa CCM, nimelelewa ndani ya CCM kuanzia 98, nakumbuka nilikuwa darasa la 5 mpaka leo hii. Kwa hiyo naamini chama kina macho ambayo yanaona mbali zaidi. Na mimi ni mtu wao, wamenijenga. Najua tumejengwa wengi, lakini na mimi nimo katika waliojengwa na waliojengewa uwezo kufika mpaka hapo nilipokuwa nimefika. Of course ninaahidi ushirikiano na serikali, nitakipa chama na serikali ushirikiano, kwa sababu unapoenda kuwakilisha nje ya mipaka ya Tanzania ina maana unawakilisha matakwa ya serikali yako. Na tayari mimi si mgeni katika hilo, nimekuwa katika Jumuiya ya Madola, nimefanya hivyo tayari. Kwa hata sasa hivi nipo tayari kuiwakilisha serikali na interests zake katika bunge la Afrika Mashariki. Sisi ni wana CCM na nafasi hizi ni fursa kwetu, na wote sisi tunajengwa kuwa viongozi. Kwa hiyo ikitokea chochote kile katika hii, huwa bado tuna moyo wa kuendelea. Na mimi bado nina moyo wa kuendelea. Ninaamini nina maisha marefu sana ndani ya CCM na nimejengwa ili kuwa kiongozi. Ninaamini nina jambo la kufanyia CCM, kuisaidia CCM. Kwa hiyo ikitokea chochote mwakani pia ni uchaguzi. Kama ambavyo ilikuwa 2015 nikaingia nikapata ubunge wa vijana, 2020 nikaingia nikapata imani kutoka kwa wanachama nikashinda, lakini chama kasema hebu tulia pembeni kidogo. Nitatulia, nitaendelea kutoa ushirikiano kwa chama kama ambavyo nimekuwa nikifanya.
Na nimewiwa kuchukua nafasi hii kuja kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa Afrika Mashariki baada ya kuona kwamba kumetangazwa nafasi ambayo iliyokuwa wazi kutokana na kifo kilichotokea cha mtangulizi ambaye alikuwepo kwenye nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu amrehemu, apumzike mahali pema peponi. Mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kada wa muda mrefu, nimejipima na nimeona ninaweza kutumikia wananchi, lakini kutumikia Watanzania na pia kuwakilisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na vijana na umma wote kwa ujumla katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sisi kama nchi, Tanzania ni mwanachama mwanzilishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Tanzania ina mchango mkubwa kwenye jumuiya hii. Kwa hiyo mimi nilivyojipima nikaona kwamba kuna vipaumbele mbalimbali, kama nikipata nafasi hii ya kuwa mbunge wa Afrika Mashariki nitaenda kuvipigania ili jumuiya yetu iweze kuwa endelevu, jumuiya yetu iweze kuwa stahimilivu na jumuiya yetu iweze kuwa na mafanikio kwa watu wake wa Afrika Mashariki. Ukiangalia mkataba wa Afrika Mashariki wenyewe unasema kwamba utengamano wa Afrika Mashariki unamlenga kumkuza kiuchumi mwananchi moja kwa moja, kijamii na kitamaduni mwana wa Afrika Mashariki.
Na ukiangalia katika jumuiya mbalimbali duniani pamoja na Afrika, Afrika Mashariki ndio moja ya jumuiya ambayo inafanya vizuri. Hivyo mimi kama nikipata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa Afrika Mashariki, nitakuwa na vipaumbele vyangu ambapo mojawapo ni kukuza soko la pamoja la Afrika Mashariki, wanasema common market. Na ukiangalia kwa sasa hivi Afrika Mashariki ina wanachama nchi 8. Nchi 8 tuna utajiri wa watu takriban milioni 300. Hili ni soko kubwa la sisi kama nchi ya Tanzania kuweza kuuza bidhaa zetu kwenye soko hili, kufikisha mazao yetu ya kilimo na chakula katika soko hili. Lakini si hapo tu, ukiangalia kuna kipaumbele changu kingine ni kupunguza changamoto za ushuru wa forodha, wanaisema non-tariff barriers. Kwa mimi kama nikipata nafasi hii kuwa mwakilishi wa Bunge la Afrika Mashariki, nitahakikisha kwamba nchi zetu zinafanya biashara ambayo bila vikwazo, ili tuweze kumnufaisha mwananchi wa Afrika Mashariki. Kama tumeangalia kwenye protocol ya common market ambayo inarahisisha watu waende kwenye hizi nchi za Afrika Mashariki bila kuwa na visa. Hivyo tunataka na biashara zetu kwenye bunge la Afrika, kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ziweze kwenda bila kuwa na vikwazo, ili mwananchi wa Tanzania anayelima mazao yake sehemu yoyote ya Tanzania aweze kupata soko katika nchi hizi zote za Afrika Mashariki. Hivyo katika uzoefu wa kufanya kazi kwenye balozi hizi ambazo pia ni balozi wao ni wawakilishi katika jumuiya ya Afrika Mashariki, nimepata uzoefu wa mambo mengi jinsi nchi zetu zinavyoshiriki moja kwa moja katika jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwamba ni kwa namna gani kwa pamoja tunaweza tukashirikiana kukuza uchumi wa nchi zetu, kukuza watu wetu waweze kupata maisha mazuri, mazingira mazuri, na tuweze kudumisha tamaduni zetu za Afrika Mashariki.